Hello guys, mambo vipi ndugu wadau wa Mamba TV? Bana, uko nami mkali wako Msatik MJ Daha. Baadhi wengine wanapenda kuniita Vasco Meida kama jina la utani, kwa hiyo ukiniita hivyo utakuwa au hujakosea. Bana, leo nikiwa kwenye Breaking News of Superstar Camp kupata taarifa za wasanii, na leo nimekumbana na Sister Hango kama jinsi unavyomuelewa. Nadhani kwamba sina mengi ya kuzungumza, tupo naye hapa na utapata mengi kuhusiana naye kwa siku ya leo. Nipo naye hapa, mengi utayajua. Inakuwaje sister?
Fresh kaka.
Mambo mengine nakupata.
Barida. Kama kawa.
Mbona kama una smile smile fulani hivi?
Hamna, kawaida yangu tu.
Kawaida yako tu.
Of course.
Au sio?
Yeah.
Labda tuzungumzie swala fulani hivi, tupige story mimi na wewe kama tukiwa zetu kwenye breaking news kama jinsi unavyoelewa, tunapiga story mimi na wewe. Hivi tukisikia Lilian Queen tunakuwa tunamuona mtu gani?
Mimi niseme cha kwanza ukiona Lilian Queen muone kwanza ni mtu wa kujiamini.
Yeah, okay.
Kujiamini kwanza, mengine baadaye. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Ndio kama hivyo.
Yaani tukisikia jina lako tunaona mtu anayejiamini.
Kujiamini kabisa. Yaani hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ndio kama hivyo.
Okay. Labda tukifuatilia Lilian Queen sana, kitu gani ambacho hatuwezi tukakikosa kwenye begi yake hususan anapokuwa anaenda location kufanya challenge?
Mimi niseme mara nyingi kwenye begi yangu kabisa.
Yeah.
Cha kwanza zingatia simu.
Okay.
Cha pili kuna hela. Cha tatu kuna mazingira ile ya mwanamke, si unajua akiwa anatembea dalili yoyote unaweza kujitokeza, unajua jinsi gani ya kujikingia. Ndio kama hivyo.
Okay. Kama vitu hivyo yani.
Yeah.
Na kwa unapenda sana kutembea kwenye mkoba wako na usikose hela.
Kidogo hela unaweza ukapita ukaona kitu fulani ukakitamani, cause ukiwa una hela unajua jinsi gani ya kukabiliana nacho ili ukichukue. Cause kama una hela utaishia tu kutamani, sasa so real.
Okay. Kitu gani ambacho Lilian Queen hapendi kufanyiwa na mtu na akifanyiwa na mtu yeye anajisikia vibaya kwenye moyo wake?
Ndio kama Mimi cha kwanza ni kunipa sifa ambazo mimi sina.
Okay.
Nikipita unakuwa unanifikiria vibaya, inauma, au unaongea mambo fulani ambayo mimi sijayafanya, kidogo hiyo inakuwa jauki upande wangu.
Yeah. Okay. Ushawahi kufanyiwa ubaya na mtu unayemwamini?
Hiyo imekaa, ubaya upo kweli, ubaya upo. Maana hata ukiwa unacheza sometime upo kwenye zoezi unacheza hivi unakuta watu wanapita wanadadisi mambo mabaya. Sijui wewe malaya unachezaje hapo kwenye hiyo stage wakati hapo kwenye stage mwanamke tu ni mmoja. Yaani wanakuongea maneno fulani hivi ya kashfa fulani mpaka sometime unauma.
Okay.
Kwa hiyo niseme hiyo ni changamoto moja wapo. Kwa hiyo tuachane nayo.
Vizuri. Ukiwa stage ni tusi gani ambao uzipenda utusiwe na mashabiki ambao wamekuja kutizama?
Mimi cha kwanza nilikuwa kwenye stage hata utusi vipi. Haitoingia akilini maana si ni kazi yangu.
Okay.
Kozi haingiagi kabisa.
Haingiagi kabisa.
Yeah.
Okay, turuke huko twende upande huu hapa. Kuna baadhi ya watu ambao wanapenda sana kufuatilia Grace Dancer kwenye vitu ambavyo wanavifanya na baadhi ya wengi wanakuwa wanapendelea sana kuangalia kazi zake. Lakini baadhi ya wengi wanazungumza kwamba sasa hivi umepotea ghafla, hususan katika baadhi ya vitu wanavyofanya kama challenge fulani fulani na wakuoni. Na baadhi ya mashabiki wa Grace Dancer wanapenda sana pia wakiwa na kuona kwenye TikTok yake ambao anatuma baadhi ya vitu. Nini ambazo unaweza kutuambia ama kutufungulia kuhusiana na hicho kitu ambacho baadhi ya watu wanazungumza?
Mimi niseme kama so really, ila lisemalo lipo na kama lipo basi ninakuja.
Yeah.
Inawezekana wameona au mimi sijumuiki kwenye zoezi wala kwenye challenge fulani, ila mimi nipo tu. Nipo kabisa, sema tu sasa hivi nilikuwa bado najisisi vibaya. Kwa hiyo sasa hivi wategemee kuniona hata kesho nini tunapost hiyo kitu.
Wategemee kukuona kesho au kesho yake.
Of course. Yeah, hivi soon tu.
Okay, kuna taarifa za Grace Dancer kwenda Dar es Salaam kufanya challenge kule. Vipi taarifa hizi unazo wewe kama mtu ambaye unafanya na Grace Dancer?
Yeah, mimi nisema ipo really, maana kitu kidogo kilikuwa tuzuiza ni kuhusiana na mambo ya stores, unaelewa tena.
Yeah.
Cause sasa hivi tushapita, tutegemee tu gadi ya kiblesi wiki hiyo tunapeperuka zetu. Au vipi?
Unaenda na hivi hivi gadi kwanza.
Gadi kwanza. Of course.
Eh?
Yeah.
Na kule huenda labda ni msanii gani ambayo utapenda sana uonane naye na huenda labda ufanye naye challenge fulani wewe kama wewe?
Mimi niseme siwezi nikaweka public kwa sasa hivi, tufike kwanza. Tukifika basi tunaweka mambo public, kila mtu anaona nishafanya na nani moja mbili tatu.
Okay.
Ndio kama hivyo.
Neno moja kuhusiana na mashabiki wako wote ambao wanapenda kufuatilia kazi zako mwaka 2026 ambao kesho au kesho yake God ya Kibless tutaenda. Neno gani ambao tegemee kutoka kwako mwaka 2026 God ya Kibless?
Hapo sijaelewa really, si unaelewa tena mawazo ipo kule nini. Repeat again.
Labda kitu gani ambacho watu wategemee kutoka kwako mwaka 2026 ambao kesho God ya Kibless tunaweza tukaingia? Wategemee nini kutoka kwako wewe kama wewe?
Mimi nategemea kwanza mabadiliko tu. Maana hali ambayo nitakuwa nayo hapo Yani tuseme jinsi gani tunavyoenda, hali itabadilika tu, muonekano ni utaona wewe mwenyewe kama kumebadilika nini.
Okay.
Kwa ndo kama hivyo.
Okay. Nafikiri hapa kesho yake naona kama siku zinaenda mdogo mdogo kabisa kuhusiana na sherehe ya Drama TV ambao hapo kesho yake inaweza kuwepo. Hivi kitu gani ambacho unaiandalia sherehe hiyo?
Mimi niseme cha kwanza pale nita perform kama kawaida, kama kazi yangu na perform pale, nikimaliza kucheza mazuchu yani nini, mazingira ikaa really, kuna zawadi pale utatoa ili kwa support wana TV zetu. Ndio kama hivyo.
Yaani unaenda kule kwa sababu ya kutoa zawadi?
Yeah, support ni lazima, maana pale sio kuingia hivi hivi. Utaingia kweli, lakini peleka kwanza zawadi ili ya kusupport wana sanaa. Kwa ndo kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa nini sasa unapendelea sana kufanya vitendo ambavyo Zuchu anapenda sana kuvifanya hususan anapokuwa ana perform kwenye dance?
Mimi natakaga sometime niwe hata nacheza na Zuchu hata Ndale kabisa WCB. Yaani mapema sana natakaga niwe nacheza naye nini. Ndio kama hivyo, sema tu mazingira hayaruhusu, maana camp wapi utatoboa nini? Ukitoboa sana unakuja utoboe sikio na pua, imeisha hiyo. Vumbi vumbi tu.
Kwa ukitoboa sana? Utakuja kutoboa nini?
Kaushia bro.
Au sio?
Mambo mengine ukiongea ni jau.
Imekaa kizazi.
Of course.
Asante sana. Okay, labda tumalize challenge ya mimi na wewe, tupige challenge fulani kati yako mimi na wewe. Sawa eh? Nafikiri kwamba tunaishi na katika kuishi kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza. Mimi na wewe tufanye baadhi ya kitu fulani. Nafikiri kesho yake mwaka 2025 kuna tuzo ambayo huenda labda inaandaliwa na Nisheti Madesa watakuwepo. Sawa eh? Na we pia unafanya dancer. Hivi katika mwaka huu 2025 wewe kama wewe unategemea kufanya nini kwenye nani hiyo ambayo itakapokuwa katika mashindano ya baadhi ya madensa?
Mimi niseme kiupande wangu mimi ni mtu ambaye sitaki nifanye kitu yani nikiweke public na wakati bado. Kwa ndo kama hivyo, subirieni hiyo siku ikifika mtaona kitu gani ambacho mimi nitafanya siku hiyo.
Siku hiyo.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Yeah.
Asante.
Thank you, no mara.
Au sio?
God bless you.
Unajua Kiingereza?
I don't know.
Unajua Kiingereza?
Sijui.
Kwa nini hujui? Afu unaona kabisa katika misomo yako kidogo madono, sijui mayesi yanakuwa ni mengi sana.
Asi unajua mambo ya kuiga ndio tupeleka pabaya. Hapa hivi hapa nilipo hivi nimeongea I don't know. Sijui kama I don't know ni nini.
Kwa nini?
Utajua hujui, sio shida zangu, mind your business. No disturb me today, I gotta chase you.
Ah?
Imeisha hiyo.
Bwana, labda tumalize, ni nguo gani ambazo upendi kuzivaa hususa wewe kama wewe kwenye umati wa familia?
Mimi niseme kidogo ni sketi fupi tu basi. Maana sketi fupi sometimes maza atanituma ogota kile kitu kizaga pale. Sasa nikikaa hivi jau.
Jau.
Basi.
Au sio?
Of course.
Okay, naam, asante sana ndugu wadau wa Mamba TV. Bwana, nilikuwa naye hapa kama jinsi umeshuhudia kuna baadhi ya mengi ambayo amezungumza kuhusiana na mwaka 2025, lakini pia amezungumza kuhusiana na ujio wao ama safari yao ya kwenda huko Dar es Salaam kufanya challenge na baadhi ya wasanii mbalimbali. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na sherehe ya Drum TV ambayo itakuwa hapo kesho yake ambayo wewe mwenyewe unaielewa. Sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu ukisinzia stand basi ujue BC itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Nyuma kamera Jordan ambayo inafanya sauti yangu ama sura yangu inapata kiuzazi sana. Sina mengi, wacha nikuambie chao.